Nikaa nishaingia, niingie moja kwa moja. Sasa ushaingia wewe anza. Waona sikukaribishana nini? Imekaa sasa naanza. Dar es Salaam screen. Dar es Salaam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu zangu katika iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunachukua fursa hii.
Ustaz, kinaonekana kiti kitupu hapo.
Inshallah, hebu tutengeneze utaratibu.
Hajakuelekezea wewe hiyo kamera, kaielekeza kwengine, hajakuelekezea kwenye uso wako.
Aha, sasa tutengeneze sasa. Vipi hapo ninaonekana?
Bado.
Bado.
Sasa hivi unaonekana.
Naonekana eh?
Kama iweke uzuri tu, iweke uzuri kwa sababu uko pembeni, akuweke katikati wewe. Wewe akuweke katikati. Bado isogeze, bado. Aisogeze, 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 aisogeze. Sasa hivi uko katikati. Hapo position nzuri. Jazakallahu khair.
Inshallah, inshallah. Inshallah, nadhani tuko tayari kwa kwanza inshallah.
Jazakallahu khair. Tafadhali.
Yule atakayeweka
Mwenendo
mwenendo mzuri
atapata malipo yake
na malipo ya yule atakayefanya atafanyia kazi mwenendo huo mzuri alioweka au aliosimika. Lakini kinyume chake, atakayeweka mwenendo mbaya atapata madhambi na madhambi ya yule atakayefanya mwenendo ule. Kinachokusudiwa hapa ni neno sunna, man sanna sunnatan hasana, man sanna sunnatan sayyi'atan, aliyeweka mwenendo mzuri na aliyeweka mwenendo mbaya. Kwa hiyo hapa ni kwamba neno sunna limetengeneza maana ya atariqa, ya njia hiyo katika lugha ya Kiarabu. Ushahidi mwingine tena wa neno sunna kilugha ndani ya Qur'ani, qala Allahu ta'ala, Yuridu Allahu liyubayyina lakum wa yahdiyakum sunana alladhina min qablikum wa yatuba alaykum wallahu alimun hakim. Sura An-Nisaa aya namba 26. Akisema Allah subhanahu wa ta'ala, anataka Allah akubainisheni ninyi na akuongozeni ninyi mwenendo wa wale ambao waliopita kabla yenu nyinyi, na anataka apokee toba kwenu nyinyi. Allah ni mjuzi, Allah ni mwenye hekima. Mahalu shahidi ni kwamba wayahdiyakum sunana alladhina, Allah anataka akuongozeni sunana alladhina, mwenendo wa wale ambao, sunna kwa maana ya
Njia ya wale ambao
kwa kuongezea ukipendelea, rejea Suratul Anfal aya namba 38 imeanzia kusema qul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf wa in yaudu faqad madat sunnatul awwalin. Ile neno sunna imekuja kwa maana ya Rejea vile vile Suratul Isra namba 77 akisema Allah sunna man qad arsalna qablak min rusulina walan tajida li sunnatina tahwila.
njia.
Hiyo ni mwenendo wa wale ambao tuliowaleta kabla yako miongoni mwa mitume, na wala huwezi kupata katika mwenendo wetu au njia yetu mabadiliko. Na vile vile rejea Suratul Fath aya namba 23 akisema Allah sunnatallahi allati qad khalat min qabl, huo ndio mwenendo wa Allah uliopita kabla, walan tajida li sunnati llahi tabdila, na wala
hautapata katika sunna ya Allah mabadiliko. Hii maana yake nini? Hii ni kuonyesha neno sunna limetumika pia ndani ya Qur'ani kwa maana ya at-tariqa. Neno sunna limetumika katika hadithi za Mtume kwa maana ya tariqa ya njia, na vile vile neno sunna limetumika katika lugha ya Kiarabu au katika mashairi ya Kiarabu ya zamani kwa maana ya at-tariqa. Nadhani tunakwenda sawa sawa. Ufupi wa maneno ni hayo niliyosema. Wametumia aljahiliyun. Ninaposema aljahiliyun ni ile enzi ya kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasema ni asrul jahiliya. Wametumia neno hilo sunna katika kasida zao na tungo zao kwa maana ya tarika, kama ilivyotumika katika Qur'ani kwa maana ya njia na ada, desturi, na kama vile vile ametumia Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa maana ya atariqa ya njia. Sasa tuhame tuje katika maana ya neno hili li sunna katika sheria au katika istilahi lina maana gani? Maana sunna fi ash-shar'i. Napendelea tufahamu vizuri wakati tunapolieleza neno sunna katika sheria, katika istilahi, tutakuwa na wanawazuoni wa aina tatu. Tuna wanazuoni wa kiusulul fiqhi, tuna wanawazuoni wa hadithi almuhaddithun, na kuna wanazuoni wa kifiqhi. Wote hawa ni wanazuoni wetu katika Uislamu, na wote hawa ni wabobezi katika fani zao, na fani zao zote zinahitajika katika ufafanuzi wa dini yetu ili tuifahamu kama jinsi ilivyokuja ndani ya Qur'ani na ndani ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanatuambia wanazuoni ni kwamba maana ya sunna katika istilahi ya almutasharriin, wale ambao wanaosherehesha sheria, inatofautiana kutokana na tofauti ya fani zao na malengo yao katika kuangalia sheria ya Kiislamu. Narudia tena, maana ya neno sunna katika sheria inatofautiana kutokana na kutofautiana kwa fani au kanani fani za hawa wanawazuoni wetu na malengo yao katika kuisherehesha sheria. Neno sunna kwa watu wa usuliyin, usuliyun ni ulamau wa usulul fiqhi. Hii ni taaluma pana.
Ni nyingine kabisa ukiangalia maana ya sunna inda almuhadithin, wanazuoni wa hadithi, na vile vile ni nyingine kabisa ukiangalia maana ya neno sunna katika wanazuoni wa alfuqaha, wanazuoni wa kifiqhi. Na utaona maana zao walizozitumia, utaziona zile madululi zake, yani zinakujulisha kulingana na yale malengo yao katika utafiti wao, yale malengo yao katika wanavyoiangalia sheria. Wanazuoni hawa, kila wanazuoni walikuwa wana malengo katika kuifafanua sheria, yale malengo yao, basi hata maana ya neno sunna inakwenda hivyo hivyo na inapigia hapo. Hebu tuangalie katika mifano na tutaona. Nianze na wanawazuoni wa hadithi. Wanawazuoni wa hadithi, ulamaul hadith, wao wakati wanapomwangalia Mtume, wakati wanapomtafiti Mtume, wanamwangaliaje? Wanamwangalia Mtume sallallahu kwamba huyu kwanza ni Imamul Hadi, al-Imamul Hadi ni kiongozi, imamu, kiongozi mkubwa, kiongozi ambaye ameelezwa ndani ya Qur'ani kwamba ni uswatun hasana, ni kigezo kizuri. Sisi ni kigezo, yani kwetu sisi ni kigezo yeye. Kwa maana hii hawa mabwana wanazuoni wa hadithi walinakili kila ambacho kinachofungamana na Mtume katika sira zake, mwenendo wake, tabia zake, sifa zake, habari zake, vitendo vyake, maneno yake, maneno yake, tabia zake, sawa sawa. Vitu hivi vimethibitisha hukumu ya kisheria ama havijathibitisha hukumu ya kisheria, madhali vinanasibishwa na Mtume. Kwa hiyo wanazuoni wa hadithi wanasema hiyo ndiyo sunna. Wanawazuoni wa kiusuli, usulul fiqhi, wao walimtafiti Mtume wakasema, huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukimwangalia huyu ndiyo anayetia sheria, ndiye almusharri, anaweka sheria, lakini sheria zake ni kwamba ndiye ambaye anayeweka kanuni za kufuatwa kwa watu ambao watakaojitahidi katika kukokotoa sheria baada yake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huyu Mtume ndiyo anawajengea watu dusturul haya, yani kanuni za maisha, ni yeye Mtume. Wao walimwangalia Mtume kama ni mtu wa namna hiyo, yani yeye ni musharri, anaweka kanuni. Kanuni hizo ndio zitatumika na watu mujtahiduna baada yake yeye, ili kufikia kuja kutohoa na kuzifahamu sheria za Kiislamu au hukumu za kisheria. Wao walimwangalia Mtume namna hiyo. Kwa maana hiyo, hawa ulama usuli fiqh wao walishughulika sana na maneno ya Mtume, walishughulika na vitendo vya Mtume, walishughulika na takrirati. Takrirati vile vitu ambavyo kwamba vimefanywa mbele ya Mtume akakiri, ambavyo vinavyothibitisha hukumu ya kisheria, Wao wakasema, wakaangalia upande huo kumwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama ulama ulfiqhi, ulama wa fiqhi, wanazuoni wa fiqhi, wao walimtafiti Mtume wakamwangalia, wakasema kwamba huyu Muhammad, mtume huyu, yeye sallallahu alayhi wasallam, tunamwangalia kwake yeye kwamba ndiye ambaye anaeleta vitendo vyake, vitendo vyake vinajulisha, vinaleta au maneno yake ndiyo yanatolewa ndani yake hukumu ya kisheria. Kwa maana hiyo, wao walikuwa wakimtafiti Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakitafiti hukumu za kisheria, wakitafiti hukumu za kisheria katika vitendo vyake au katika vitendo vya waja ambaye ndio kina sisi, wakiangalia katika hali ya uwajibu au haramu au ibaha au ghairi dhalik. Kwa hiyo wao walikuwa wanamwangalia Mtume, yeye kazi yake, mafundisho yake yote sawasawa, vitendo au maneno au takrirati zote zinakuja kutupigia, kutuambia kwamba hicho mnachofanya ima ni wajibu, ima ni haramu, ima ni mubaha, ima kadha. Wao walimwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hali hiyo. Sasa kutokana na huu utafiti wao, kila mmoja alipomwangalia Mtume utakuta maana ya neno sunna katika istilahi ya hawa na hawa na hawa inatofautiana, lakini inapigia au inajenga katika nyumba moja. Tunasema as-sunna, neno sunna fi istilahi almuhaddithin, katika istilahi ya wanazuoni wa hadithi ni nini? Kullu ma uthira anin nabii sallallahu alayhi wasallama min qawlin au fi'lin au taqririn au sifatin khuluqiyya au khalqiyya au siratin sawaan akana qabla albitha katahannuthihi fi ghari hira'i am ba'daha. Watu wa hadithi wanasema kwamba sunna ni kila kilichopatikana kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa sawa kauli, neno au kitendo au takrir. Ninaposema takrir, yani ni jambo limefanyika mbele yake akalikubali mtu, takrir, au sifa ya kitabia au sifa ya kimaumbile au mwenendo wote aliokwenda nao Mtume, sawa sawa mwenendo huo au yote hayo yalikuwa kabla hajapewa utume, kama alivyokuwa akifanya ibada katika ghari Hira Mtume. Yote wanasema kwamba ile ni sunna ya Mtume, kwamba iko namna ile au baada ya hapo. Nadhani hapo tumeelewa vizuri kabisa maana ya sunna kwa hawa wanazuoni wa hadithi, jinsi walivyomwangalia Mtume na sunna katika sheria wanaifasiri hivyo. As-sunna fi istilahi ulama usuli al-fiqh, ama sunna katika istilahi ya wanazuoni wa usuli al-fiqh wanasema hiya ni nini? Hiyo sunna kullu ma sadara ani nabii sallallahu alayhi wasallam ghairu qur'ani au ghairi al-qur'ani al-karim min qawlin au fi'lin au taqririn mimma yuslihu an yakuna dalilan lihukmin shar'i. Wanasema watu wa ulama wa usuli fiqh kwamba sunna ni kila kilichotokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sio Qur'an. Kila kilichotokana na Mtume lakini sio Qur'an, sawa sawa ni neno, kitendo au takrir, lakini kitu hicho kinafaa kuwa ni dalili ya hukumu ya kisheria. Hiyo ndio maana ya sunna kwa ulamau wa usulu alfiqh. Ama sunna katika istilahi ya fuqaha, wanazuoni wa fiqh, wanasema sunna kullu ma thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam wa lam yakun min babi alfardhi wala alwajibi wa hiya at-tariqatu almuttaba fi ad-dini min ghairi iftiradin wala wujub. Wanasema kwamba sunna, watu wa fiqh hao, watu wa fiqh hawa, sunna ni kila kilichothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kitu hicho hakipo katika mlango wa faradhi wala wajibu, na hiyo ni njia ambayo inayofuatwa katika dini, lakini sio faradhi wala sio wajibu. Hiyo ndiyo sunna. Kwa maana kitu wao kama hichi ni wajibu, sio sunna hiyo. Kitu labda sio faradhi, ni faradhi, hiyo kwao sio sunna. Kisichokuwa faradhi na kisichokuwa wajibu kwa wao, sasa watu wa fiqh wanasema hii ndiyo sunna. Sasa nakupa ziada kidogo ya neno sunna ambavyo ilivyotumika kwa hawa wanawazuoni wetu. Watu wa fiqh nao kuna wakati fulani walikuwa neno sunna wanalileta kwa maana ya mukabala, yani ya kinyume cha bid'a. Wanasema kwamba bid'a katika lugha ya Kiarabu ni al-amru almustahdath, kitu kilichozushwa. Sasa kwa maana hiyo wanasema kwamba na kila ambacho kimeletwa katika sheria, sawasawa ni neno au ni kitendo chochote kile, lakini kitu ambacho kwamba Mtume salama hajakisema, wanasema hiyo ni bid'a, hiyo ni bid'a. Mtu akizusha kitu katika sheria ni bid'a. Kwa hiyo watu wa kifiqhi kuna wakati mwingine wanasema kwamba hii sunna kinyume chake ni nini? Ni bid'a. Hiyo ni maana ya ziada tu. Na vile vile tukiangalia tutakuta neno sunna kuna wakati mwingine tena hii ziada hizi, na kutatoa ziada kwa faida ya wote, kwamba kuna wakati neno sunna kwa wanawazuoni wa hadithi au watu wa usul fiqhi Kuna wakati fulani huwa wanalitumia kwa yale ambayo yaliyotendwa na maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada yake. Sawa sawa, hayo yametendwa yametoka ndani ya Qur'an au yametoka ndani ya hadithi am la, lakini yalitendwa na maswahaba. Kuna wakati mwingine husema nayo ni sunna, na huwa wanahoja. Hoja yao ni ipi? Hoja yao wanasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin, zifateni sunna zangu, njia yangu, na fateni mwenendo wa makhalifa wangu arrashidin, waongofu. Kwa maana hiyo, kuna wakati anasema hata mambo yaliyofanywa na hawa ni sunna. Hii ni maana ya ziada. Baada ya hapo, hebu nitoe kidogo baadhi ya mifano ambayo inatilia mkazo maana ya neno sunna kwa wanawazuoni wa usulu alfiqhi na mambo ambayo yanayobainisha hukumu ya kisheria. Mfano, hadithi ya Mtume inasema la wasiyata liwarithi, hakuna kumuhusia mrithi. Au hadithi inasema la dharara wala dhirara, hairuhusiwi au hakuna mtu kumdhuru mtu au kujidhuru. Ama kauli yake Mtume katika masala ya mazao aliposema fi ma sakati samaa au aluyunu au kana ataiya alushru wa ma suqiya binadhi nisfu alushr. Hii mifano ya hadithi hizi kwamba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kile ambacho mazao ambayo yamenyeshelezewa na mvua ama na chemchem, labda mito au mahala ambapo kuna unyevunyevu, miti inapata atharia, make miti inapata yale nini, yale maji yake moja kwa moja. Mazao yaliyopatikana na kitu hicho, zaka yake unatoa 1 ya 10. Na mazao ambayo yamenyeshelezewa binadhi, yani kwa nini? Yani kwa kumwagilia, unalipa zaka yake nusu ya fungu la 10. Ama vivyo Mtume alivyosema katika maji ya bahari, huwa tahuru mauhu alhillu maitatuhu, kwamba maji ya bahari maji yake ni tahara na maiti wa baharini ni halali. Ama vitendo vya haya ni maneno, yani mifano ya sunna ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mfano kama hivyo kwa watu wa usulu alfiqh. Na yote ukiangalia hayo yaliyosema hayo yanathibitisha hukumu fulani ya kisheria. Ama vitendo vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema ni kila matendo ambayo wametunakilia sisi maswahaba wa Mtume katika jinsi gani ya kuswali, jinsi ya kufanya ibada za hija, jinsi ya kuhukumu na jinsi ya kutoa ushahidi. Yote haya ukiangalia ni mambo ambayo yanaonyesha hukumu au yanabainisha hukumu ya kisheria. Na kama upande wa takrir wanatuambia ni kile ambacho kilipatikana kwa maswahaba alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akakiri. Hii ni mifano ya maneno, mifano ya vitendo na mifano ya takriri kwa ulama wa usulul fiqh, mifano ambayo inaonyesha wazi kwamba yote hayo yaliyotajwa hapo yanaonyesha hukumu ya kisheria, yanaonyesha hukumu ya kisheria. Sasa ndugu zangu, nadhani bila shaka tumeieleza kwa upana maana neno sunna katika lugha na maana neno sunna katika sheria, na kwa kuzingatia watafiti wetu ama wataalamu wetu wa kihadithi, wataalamu wa kiusulul fiqhi, wataalamu wa kifiqhi, jinsi walivyoieleza na mifano iliyokuwa wazi. Bila shaka Allah amejalia njia imekuwa wazi katika kufahamu neno sunna kilugha na kisheria. Sasa tunakwenda katika sehemu ya pili ya muhadhara wetu au ya muhadhara wetu huu, nayo ni ndio maudhuu ya sunna yenyewe na mahala pake. Hiyo ndio sulbi maudhuu, kwamba sasa hii sunna jinsi tulivyoifahamu hivi, nafasi yake katika sheria ikoje? Nafasi yake ikoje? Au nafasi yake, tuanze kwanza nafasi yake katika Qur'ani. Kwa lugha nyingine, hivi Qur'ani hii na hii sunna unavilinganisha vipi katika sheria?
Tufahamu kwamba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapakuwa na hukum chanzo isipokuwa ni kitabu na sunna. Ima chanzo cha sheria ni Qur'an, ndio kitabu, ama chanzo cha sheria ni sunna, yani ni ule mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho yake. Katika Qur'an ndani yake unapata ile misingi ya kiujumla ya hukumu. Qur'ani ilikuwa inakuja kutulisha sisi misingi ya kiujumla ya hukumu. Qur'ani haikwenda katika mambo ya tafasili, yaani tafasili ni upambanuzi, kila kitu ikipambanue. Hapana, Qur'ani haikwenda namna hiyo, ilikuwa inakupa misingi ya kiujumla. La vile vile na misingi ile ya Qur'ani ilivyokuwepo, ukiangalia ilikuwa ni misingi ambayo haibadiliki, ni misingi itaendana na zama zote, na ni misingi itaendana na mabadiliko yoyote ya dunia mpaka dunia itakapoondoka. Misingi inaendana na tabia za watu na tofauti zao watu katika mazingira yao na katika tamaduni zao. Yote haya Qur'ani tayari ilishaweka misingi yake. Dunia ibadilike itakapobadilika, watu kanuni zao na taratibu zao zibadilike, nenda sehemu yoyote ile, Qur'ani ina apply pale na inafanya kazi vizuri tu. Hiyo ndio Qur'ani ilikuwa ina misingi ya kiujumla ambayo sio ya kukokoteza vipengele vipengele. Na Qur'ani ilibakia kwamba ni safi katika umma wowote ule na mazingira yake yote na tamaduni zake zozote zile. Mfano, ndani ya Qur'ani kuna masala kama ya al-aqaid, aqida, mambo ya ibadati, ibada, mambo ya visa vya umma zilizokuwa zilizotangulia, mambo ya adabu za kiujumla na mambo ya kitabia. Yote hayo ukiangalia ni misingi imo ndani ya Qur'ani na ni misingi inabakia hivyo hivyo, haibadiliki. Hiyo ndo Qur'ani, tabia yake ilikuwa iko namna hiyo. Ama sunna ukiangalia ilikuwa katika ujumla wake ilikuwa inakuja inaafikiana na Qur'ani. Sunna ilivyokuwepo ilikuwa inaafikiana na yale yaliyo ndani ya Qur'ani. Na sasa hapo nataka nikupeni kidogo nafasi ya sunna katika Uislamu iko wapi, lakini nataka nitoe ushahidi wa Qur'ani. Yaani Qur'ani ituambie, sio mimi wala wewe useme sunna nafasi yake ni ya kwanza au ni ya pili au ni ya tatu au ni vipi. Hapana, Qur'ani ndiyo iseme kwamba sunna nafasi yake ni ipi na kazi zake ni zipi. Hebu tusikie Allah anasema katika Qur'ani, Surati An-Nahli aya namba 44, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Na tumekuteremshia wewe adhikra, Qur'ani, dhikra kwa maana ya Qur'ani, litubayyina linnasi, ili wewe Muhammad uwabainishie watu ma nuzila ilaihim, kile ambacho walichoteremshiwa katika nini? Katika hiyo Qur'an, wala allahum yatafakkarun, na watu waweze kufikiri. Suratul Nahl 44. Nadhani hapo umepata jibu zuri tu kwamba Qur'ani ndio inakwambia imempa kazi huyu mtume aje kuwa ni mbainifu mzuri sana wa yale yaliyomo ndani ya Qur'ani. Kwa nafasi ya sunna unaiona hapo. Aya ya pili, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa rasulahu, hiyo Al-Anfali namba 20. Enyi mlioamini, mtiini Allah na mtume wake. Mtiini Allah na mtiini mtume wake. Tena wa atiu llaha wa rasulahu, na mtume wake. Tayari Qur'ani inakuonyesha wewe, Qur'ani inakuonyesha kwamba ala, kumbe wewe wajibu wako mtii Allah na wewe na mimi wajibu kumtii mtume. Kwa hiyo Qur'ani yenyewe inakwambia kabisa nafasi ya mtume ni nafasi ya pili baada ya nani? Baada ya Qur'ani. Aya nyingine ya tatu tuiongeze tena, Allah anasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, na alichokuleteni mtume kichukueni na alichokatazeni mtume kiacheni. Sura gani? Suratul Hashri aya namba 7. Vile vile tuseme maneno mengi sana, Qur'ani imeweka wazi kwamba imetulazimisha taka usitaki, alichokwambia mtume sawasawa katika Qur'ani Alichokwambia Mtume katika yeye mwenyewe Mtume baada ya kuifahamu Qur'ani kichukue. Alichokataza Mtume kwa kutumia Qur'ani au kwa kutumia yeye mafundisho yake Mtume sallallahu ni kwamba lazima ukiache. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume hazungumzi kwa matamanio isipokuwa ni wahi aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nadhani hapo, ndugu zangu wana darsa, watu wasikilizaji, tumeona nafasi ya sunna ndani ya Qur'ani. Qur'ani yenyewe inakuelekeza kwamba sunna hiyo ndiyo anayeambatana na mimi Qur'ani, halafu mtume ama mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa hapo tuanze sasa kuingia katika masala ya kiutendaji. Katika utendaji tunasema kwamba manzilatu sunna min nahiyati ma warada min al-ahkami fahiya arba'atu aqsam. Nafasi ya sunna au daraja la sunna, ukienda katika upande wa yale yaliyopatikana ndani ya Qur'an, ina vigawanyo vinne. Hukumu na mambo yote yaliyokuja ndani ya Qur'an, sunna ina vigawanyo vinne katika yale yaliyomo ndani ya Qur'an. Kigawanyo cha kwanza, kaunu sunna muakidatu lilquran, kwamba sunna hii muakidatu lilquran, inatilia nguvu Qur'an. Unaona kazi yake ya kwanza, sunna kazi yake ya kwanza muakidatu lilquran, inaitilia nguvu au inaipa nguvu Qur'an. Mfano, amri za kusimamisha swala, amri za kutoa zaka, amri za kufunga, amri za kuhiji, kukataza shirki, kukataza kusema uongo, kukataza kuwaasi na kuwatupa wazazi wawili. Yote haya ndani ya Qur'ani yamezungumzwa, lakini kuna hadithi nyingi sana nyingi sana ambazo zimeeleza katika haya. Mfano ile buniya alislamu ala khams, Uislamu umejengewa kama matano: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqami sala wa itai zaka wa haji albaiti man istataa ilayhi sabila. Unaona hadithi hii, yote haya ya shahada, swala, kusimamisha, kufunga, kutoa zaka, kuhiji, yote haya yameelezwa ndani ya Qur'ani, lakini na sunna ya Mtume kuja kueleza. Hapa tunasema sunna hapa imecheza, imeplay part ya nini? Ya kutilia nguvu yaliyo ndani ya Qur'ani. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya sunna. Na mfano mwingine mdogo nikupe ni aya ya 29 Suratul Nisa. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil. Ni aya ndefu kidogo, lakini nimechukua kidogo tu hapa. Enyi mlioamini, msile mali zenu kati yenu nyinyi kwa batil, yani mali zenu msizile kati yenu kwa batil. Hiyo ni aya ya Qur'an imesema hivyo, Nisa 29. Angalia hadithi inasemaje? La yahillu mali mri'in muslimin illa bitibi nafsin minhu, si halali mali ya mtu Muislamu ila kwa ridhaa yake yeye mwenyewe. Maana yake nini? Hii sunna hapa, hii neno hii, hili sunna hii, hadithi hii imekuja kutilia nguvu hiyo aya ambayo sunna imetilia nguvu Qur'an. Nadhani hiyo ni kigawanyo cha kwanza cha sunna kwa mujibu wa yale ambayo yaliyo warada fi min al-Qur'an, yaliyopatikana katika hukumu za Qur'an. Maana ya pili tena ya sunna, maana ya pili tena au sehemu au nafasi ya pili ya sunna, kaunu sunna mubayyinatu lilqur'ani alkarim, ni kwamba hii sunna inabainisha Qur'ani tukufu. Sunna inaibainisha Qur'ani tukufu. Tumesema ya kwanza, sunna inaipa nguvu Qur'ani, inaitilia nguvu Qur'ani, inatilia mkazo Qur'ani. Sehemu ya pili, kismu ya pili, kigawanyo cha pili, sunna inaibainisha Qur'ani. Usishangae, usistuke, sunna ndio inayoibainisha Qur'ani. Na katika kuibainisha Qur'ani sunna, kuna vieneo vitatu ambavyo sunna ndipo inakuonyesha kwamba sunna ndio inakubainishia Qur'ani. Maana yake wewe na mimi tusijitie tu kuvaa mapembe tukadhania kwamba tunaweza tukaibainisha Qur'ani. Hapana. Kibainisho cha Qur'ani cha kwanza ni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio kazi yake hiyo. Sehemu ya kwanza katika sehemu tatu. Katika eneo la pili, bayan mujmalul Qur'an, sunna inabainisha hukumu za kiujumla zilizokuja ndani ya Qur'an. Qur'an zimekuja hukumu, lakini kiujumla, nilisema mwanzoni, kiujumla, sio tafasil, sio kupambanua moja kwa moja. Sasa sunna ndiyo inakuja na kazi ya kubainisha jumla au hukumu za kiujumla zilizoteremshwa ndani ya Qur'ani. Mfano wa sunna zote za maneno ya Mtume, sunna za vitendo vya Mtume katika kubainisha jinsi gani ya kumwabudu Allah. Mfano, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi ninaswali. Swala imeamrishwa na Qur'ani, wa aqimu swala wa atu zaka, ndani ya Qur'ani. Lakini ndani ya Qur'ani hakuna ubainifu kwamba tuswali namna gani. Kwa hiyo ima kwa kutumia maneno ya Mtume ama kwa kutumia vitendo vya Mtume ndivyo sisi tunaswali. Kwa hiyo hapa ni kwamba sunna imekuja kubainisha mujmal, hukum zilizokuja kiujumla ndani ya Qur'an. Wa dhawabitul muamalat, na vile vile kuna vidhibiti vya miamala. Nikisema vidhibiti vya miamala, ninachokusudia miamala ni mafungamano kati ya mtu na mtu, miamala. Sasa kuna vidhibiti vyake, kuna kanuni zake za miamala, za mafungamano ya watu, sasa biashara, ya mahusiano ya kindoa na kadhalika. Vile vile sunna imekuja kufafanua namna gani mtu na mtu aamiliane naye vipi, washirikiane vipi na wafanye vipi. Hiyo ni kazi ya Qur'ani. Nimetoa mfano wa aya sallu hadithi sallu kama raaitumuni usalli, na vile kuna hadithi khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi ibada zenu. Hii maana yake nini? Ibada ya hija ichukueni kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ni kwamba katika sehemu ya pili kwamba sunna imekuja kuibainisha Qur'an, na tumesema kuna maeneo matatu. Eneo la kwanza ni kubainisha jumla zilizokuja ndani ya Qur'an, sunna ikaja kufanya nini? Ikabainisha katika mfano ambao tumeuona huo. Sehemu ya pili katika ubainishaji sunna yaliyomo ndani ya Qur'an ni takhsis amul Qur'an. Takhsis amul Qur'an. Nini takhsis amul Qur'an? Takhsis amul Qur'an maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Qur'ani ina hukumu, yani am. Ukisema am ni hukumu pana, ni hukumu pana, jambo linakuja katika upana. Sasa huu upana wake Qur'ani inakuja inahusisha jambo ambalo ni pana linahusishwa kwamba hapana, hapa kuna hichi na hichi na hichi, au hukumu hiyo katika upana wake usiichukulie katika upana wake, ichukulie au kitu fulani katika hapo hakipo, au kitu gani katika hapo kitafanyika hivi. Hii ndio wasema ni takhsis amul Qur'an. Tatizo Kiswahili tunakosa maneno ya moja kwa moja ya maana hizi za kiistilahi. Nakupa mfano hadithi, anasema Mtume sallam anasema hivi: la tunkahu almar'atu ala ammatiha wala ala khalatiha wala ala binati akhiha wala ala binati ukhtiha. Hii ni hadithi ya Mtume inasema kwamba hairuhusiwi kumuoa mwanamke akiwa na shangazi lake au na mama yake mdogo au akiwa na binti wa kaka yake au binti wa dada yake. Yaani huwezi kuwaoa kwa pamoja mtoto wa kike na shangazi lake, mtoto wa kike na mamake mdogo, mtoto wa kike na mtoto au na binti wa mamake mdogo na kadhalika, wa kaka yake. Hairuhusiwi kuwaoa hivyo pamoja. Sasa tunakuja, angalieni jinsi gani Qur'ani inahusisha. Allah anasema na Qur'ani Suratu Nisa aya namba 24, ni aya ndefu kidogo na muda unatupa mkono, inawezekana nisiseme kwa upana wake, lakini nitatoa mfano. Allah anasema hivi: wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, wa uhilla lakum ma waraa dhalikum. Hii nimeipata wapi? Kuna aya ndefu ndefu sana. Hii aya hii ipo katika Surati Nisai. Angalia aya namba 23 mpaka uje aya namba 24. Ukianzia aya namba 23 Surati Nisa inaanzia pale hurrimat alaikum ummahatukum, Kwamba mmeharamishiwa mama zenu, wa banatukum, na mmeharamishiwa watoto zenu. Sasa ile aya inaendelea kusema ndio hao mama, watoto ambao ni mabinti, dada zenu, shangazi zenu, mama zenu wadogo, watoto wa kaka zenu, watoto wa dada zenu, mama walio wanyonyesha, madada mlionyonya pamoja, na vile vile wakwe zenu, yani wakwe zenu, yani mama wa wake zenu, na vile vile wanaolelewa wale rabaib, wanaolelewa na wake zenu ambao tayari mmekutana nao, na vile vile kuna wake za watoto wenu ambao ni wake zenu, na vile vile msikusanye kati ya ndugu wawili. Aya imesema wala tajmau wa antajmau baina al-ukhtaini, yani msikusanye kati ya madada wawili, yani msioe kwa pamoja madada wawili, binti na dada yake au na mdogo wake au mkubwa wake mkawa pamoja, hairuhusiwi kisheria hali kama hiyo. Hiyo ni aya inasema katika ni aya namba 23 nini hiyo sura Nisa. Ukienda aya namba 24 imeanza pale wal muhsanatu minan nisai, na wanawake walioolewa ni haramu vile kuwaoa. Sasa mbele ya aya hiyo ndiyo imekuja neno hili hapa la Qur'an kwamba imekuja wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, kwamba mmehalalishiwa wasiokuwa hao. Sasa ndugu yangu, baada ya darasa hii chukua msahafu wako uweke mbele yako, alafu usome mpaka wote waliotajwa ambao ndio haramu. Baada ya kwamba hao ndio haramu kuwaoa, halafu uje mbele sasa uangalie pale. Ukiangalia pale mbele kuna mtu kumuoa akiwa na shangazi lake, katika Qur'ani haijatajwa. Kwa hiyo hukumu ya yani wa uhilla lakum, hii ni hukumu am, kwamba wasiokuwa hao waliotajwa ni halali kwenu nyinyi. Tunasema hii ni hukumu am. Sasa Qur'ani imekuja kuihusisha kwamba ndiyo, pamoja na kwamba ni hivyo, usije ukatoka wewe ukasema kumwoa mtu na shangazi lake haikutajwa kule ukaingia. Qur'ani ina khasis, inakwambia mtu na shangazi lake usimuoe, mtu na mamake mdogo usimuoe. Nadhani hapo tumeelewana vizuri sana katika darasa hii. Tunaendelea mbele tena katika sehemu tatu zile za Qur'ani inabainisha Sunna, inabainisha Qur'an ni taqyid al-mutlaq, wanasema mutlaqul Qur'an, taqyid. Taqyid ni kwamba kuna neno nalo linazungumzwa katika hali ya ujumla wake, alafu Qur'ani inasema qaid, inaashiria kwamba hiyo hukumu uliyoambiwa ukitaka uitekeleze, itekeleze namna hii au itekeleze mahala fulani. Hiyo wanasema ni taqyid. Taqyid ni kama kudhibiti kitu ambacho kimezungumzwa katika hali ya upana wake. Vile vile mfano wake ndio utaelewa. Kwa mfano tuzungumzie hukumu za kukata mkono wa mwizi. Katika Qur'ani amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, mwizi wa kiume na mwizi wa kike kateni mikono yao. Hiyo ni Suratul Maida aya namba 38. Sasa baada ya kusema hivyo, ukisema faqta'u aydiyahuma, kateni mikono yao wezi. Unaposema mkono ikawaja nini? Mkono maana ni kutoka mwanzo hapa mpaka hapa, huu ndio mkono kwa mujibu wa Qur'an. Sasa nasema hii ni mutlaq, yani mutlaq mkono, yani unapoutaja mkono, mutlaq ya mkono maana ni hapa mpaka hapa, yani wote ndio mkono. Lakini Qur'ani imekaidi, yani kukaidi ni kuja kuelekeza kwamba huo mkono ulioelekezwa ni hapa, hii eneo hili, nadhani tunaona wote hapa. Mwizi anakatwa hapa katika rasghi. Rasghi ni hii sehemu ya kiganja na sehemu ya muundi, hapa ndio kuna rasghi. Kwa hiyo mwizi anakatwa hapa, lakini aya imesema kateni mkono. Mutlaki ya mkono ni kwa ujumla wake ni mpaka hapa, ndio mkono wote huu. Lakini sunna inafanya nini? Ina qaid hii mutlaka, yani kwamba inaelekeza kwamba sheria hiyo inatekelezwa kwa kukatwa hapo. Hii ndio taqyid mutlaq al-Quran. Hiyo ni kazi ya sunna katika kuibainisha Quran. Baada ya kumaliza sehemu tatu, katika sehemu ya pili ninakuja sehemu ya tatu. Nilikuambia ni mwanzo kule kwamba sunna hii ina vigawanyo vinne. Tulisema kwamba sunna, daraja ya sunna katika kubainisha hukumu zilizokuja ndani ya Qur'an ina vigawanyo vinne. Cha kwanza, sunna inatilia nguvu Qur'an. Cha pili, sunna inaibainisha Qur'an. Sunna kuibainisha Qur'an katika maeneo matatu tumeyataja. Cha tatu ni kaunu sunna nasikhatun lilQur'an, kwamba sunna nayo inainasi Qur'an.
Qur'an inaweza kuja hukumu katika Qur'an, sunna ikainasikh. Nasikh maana inaifuta hukumu, inakuwa ni ya Qur'an tena inakuwa imefutika. Na kupeni mfano, hadithi ya Mtume inasema la wasiyata liwarithi, hairuhusiwi kutoa usia kwa mtu anayerithi. Unaweza ukastuka, vipi sunna ya Mtume inafuta hukumu ya Qur'ani? Ndiyo, rejea ya Qur'an, Suratul Baqara aya namba 180, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kutiba alaikum, mmefaradhishiwa nyinyi, mmelazimishwa, in hadara ahadakumul mautu, akifikiwa mmoja wenu na umauti, in taraka khairan, kama ameacha mali. Khaira, wanazuoni wametafsiri khaira ni mali. Anapokuwa ameacha mali, alwasiya, basi mmelazimishwa mfanye wasia, lilwalidaini, kwa wazazi wawili, wal aqrabina, na kwa watu wa karibu. Hapo aya imesema kwamba mmeambiwa nyinyi, na aya hii inasomwa mpaka leo, mmefaradhishiwa mtu akiona anafikiwa na umauti aache usia kwa wazazi wawili na watu wa karibu. Aya imesema hivyo. Sasa tunasema kwamba kama ndiyo hivyo, na wanakwambia kwamba ni bilmaarufi haqqan ala almuttaqina, kwa wema, hiyo ni haki kwa wacha Mungu. Vipi leo ukitoa usia ukasema namuhusia mwanangu au baba yangu, namuhusia kitu kadhaa, wakija mashehe wasema hapana, usia wako hautekelezeki. Vipi? Ndiyo wewe unawaambia mimi nina Qur'ani 180 Bakara imesema nitoe usia kwa wazazi wawili ndugu wa karibu. Shekhe unanikataza? Nakukataza. Kwa sababu gani nakukataza? Qur'ani imeinasi, sunna imenasi, imefuta hukumu hii. Mtume anasema la wasiyata liwarithi, hakuna usia kwa mtu anayerithi. Utakubali utakataa? Na sunna imeshakuwa nafasi, ndio kazi yake kuibainisha Qur'an. Maanake hapo sunna imekuja imefuta hukumu ya Qur'an, Mtume amefuta hukumu ya Qur'an. Na hii ni rai ya jumhuri ulama, isipokuwa Imamu Shafi anaona kama bado hajakubali Imamu Shafi, lakini jumhuri ulama wanakubaliana hivyo. Sehemu ya mwisho ya kazi hii za sunna katika nne zile ni kwamba antaati ya sunna bihukmi jadidin sakata anhu alquran. Miongoni mwa kazi za sunna na nafasi yake, sunna inaweza ikaleta hukumu mpya ambayo Qurani ilinyamazia. Yaani kwamba Qurani kuna hukumu Qurani haijaitaja, sunna inakuja inataja hukumu hiyo. Tunasema ni hukumu mpya ambayo Qurani ilinyamazia. Mfano wake ni akhbaru rajmi zani muhsan, hadithi zilizokuja kwamba mtu aliyekwisha pata kuoa ama kuolewa akizini anapigwa mawe. Hii ni rajm, anapigwa mawe. Sasa kama anapigwa mawe, ndani ya Qur'ani hukumu hii haijatajwa, haimo. Ni hukumu ambayo Qur'ani imenyamazia, haikusema, lakini Qur'ani sunna imekuja kuleta hukumu hii ambayo Qur'ani sakata anhu, ilinyamazia kwamba jamani, leo mtu akizini ambaye tayari alipata kuoa ama kuolewa anapigwa mawe. Tafuta hukumu hii ndani ya Qur'ani hauipati. Sunna imekuja kuleta hukumu hiyo. Hiyo ni kazi ya nini? Ya sunna. Walhukmu bishahidi wa yamin, na vile vile kutoa hukumu kwa kutumia shahidi mmoja na kutumia kiapo ni hukumu ndani ya Qur'ani hakuna, lakini imenyamazia hukumu hiyo Qur'ani. Lakini Mtume alipata kuhukumu kwa mujibu wa hadithi tumeambiwa kwa kutumia shahidi mmoja na kiapo. Shahidi kwa yule ambaye anayedai, yule anayedai anatakiwa alete ushahidi ubainifu, na huyu anayedaiwa kufanya kitu anatakiwa aape. Mtume sallallahu hapo alihukumu na akatoa hukumu kwa kutumia shahidi na kutumia nini? Na kutumia kiapo. Lakini vile vile kuna hukumu nyingi, uharamu wa kuvaa dhahabu na hariri kwa wanamume ndani ya Qur'ani hamna, ni hukumu mpya. Qur'ani haijazungumza hiyo, lakini hukumu hiyo imetajwa ndani ya nini? Ya Sunna. Lakini vile zakatul fitri katika Qur'ani haijazungumzwa, hadithi zimezungumza. Na vile vile kwamba dia ama fidia kwa mtu anayeua, ile fidia ndogo ile mukhafafa, fidia ile ambayo ni nyepesi, imelazimishwa kwamba familia ishiriki kumsaidia ndugu yao alifanya kosa lile. Kwa hiyo ule uwajibu wa fidia kwa familia vile hukumu imeelezwa na Sunna. Uharamu wa punda, hawa punda tunaishi nao mijini, sio wale punda wale wa mistari, punda wanaoishi mijini hawa ni haramu punda hawa.
Uharamu wake umeelezwa ndani ya nini? Ndani ya Qur'an. Vile vile hukumu za kuacha huru watumwa, yani watumwa zakaachwa huru mkakubaliana na kadhalika, ni hukumu ambazo hukumu hizi zote zimeelezwa ndani ya Sunna na Qur'ani sakata anhu, ili zinyamazia hukumu hizo. Bila shaka ndugu zangu, nadhani tumejaribu kujitahidi kwa fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maudhui yetu hii inayosema nafasi ya Sunna ndani ya Qur'an na makanatu sunna ndani ya sheria ya Kiislamu. Hayo ndio ambayo tumeyakusanyia kwa leo insha Allah Taala. Bila shaka tunataraji Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze, Allah atuwezeshe tuwe ndio wenye kufahamu na atupe kheri, atupe baraka na atupe fahamu iliyokuwa nzuri insha Allahu Taala. Allah ndio muwaffaq. Aqulu ma tasma'un. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, jazakallahu khairan jazaa ustadh. Kwa hivyo tuna dakika kiasi 5 hivi, kama kuna mtu anataka kuuliza au anataka ufafanuzi anaweza akafungua maiki yake au akaandika kwenye chat na tutamsomea ustadh. Jazakallahu khairan jazaa.
Barakallahu fikum.
Wa iyyakum.
Amin.
Naam alhadhirin, kama kuna mtu ana suala au anataka pahala ufafanuzi wa zaidi anaweza akafungua maiki yake au akaandika kwenye chat na tutaisoma au tutakavyojaliwa. Jazakumullahu khairan jazaa.
Manake hata nyongeza inakaribishwa, nyongeza sio lazima maswali tu, mtu anaweza akachangia.
Jazakallahu.
Hata nyongeza inakaribishwa, nyongeza sio lazima maswali tu.
Inaonyesha kwamba hakuna mwenye suala lake, inaonyesha kwamba mada imefahamika. Jazakallahu khair. Ona hatuna la ziada zaidi ya kusema subhanakallahumma wa
Bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.